Ibada ifanyike ya wafu kila mara.
Dadangu washafariki watoto wake watatu.
Tayari wamefariki watatu.
Na mdogo wangu pia wa kike alijifungua mapacha wamefariki wote.
Naona mchawi mwanamke ambaye anatokea na anaenda na amewahi kwenda mpaka nyumbani kwenu. Naona anatoka mtaa, sijui ni kijiji. Naona sehemu anaita Nduguti. Nduguti.
Ndio kwetu.
Kwenu ndio Nduguti? La kaparada shata. Naona. Tunaona eh? Nasikia Nduguti. Naonyeshwa katika ulimwengu wa roho kuna mchawi na ni mwanamke anaenda kila mara. Kaka simama, kaka simama, kaka simama. Kaka simama. Ngoja nikwambie kitu.
Wewe hapana.
Eh? Eh? Sema, hebu sema ukweli.
Wewe hapana.
Ah. Yesu wangu anasema maana yake? Ah, mimi sijamuelewa. Eh? Hebu unasemaje?
Wewe hapana.
Eh?
Nimeshateseka sana. Nimeenda sio safina, sio mbingu duniani, sio wapi, na mimi ni Muislamu. Nimeenda kwa mashehe pia.
Oh, anamsaka Mungu anamtafuta. Ah, shida hata wale ni wazuri. Shida sasa mimi ni jenerali wa upako. Mimi ni general. Ngoja nakupa leo kila kitu itakasa, usiseme makanisa, wewe usiogope mashehe.
Nimeshaliwa hela.
Hawana shida mashehe na marafiki zetu. Sikia. Leo na nyota yako nakurudishia na utakaa vizuri na cheo chako kitabaki, kazi yako itabaki na mabosi wataenda kupenda zaidi. Nani anasema apokee?
Leo nimetoka kwenye kabisa kwenye mateso.
Na nasikia jina la mtu lakini usimwambie, usiende kumpigia. Huyu mtu naona ni G G G Gimu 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 Kasimu Kasimu Kasimu.
Simu ndio huyo kazini.
Nani huyo?
Wa kazini ndio ambaye unagombania naye cheo.
Kasimu Gimu Gimu Kasimu Kasimu. Naona katika ulimwengu wa roho nikiangalia napata picha mbaya sana ya mtazamo kama ana chuki kubwa.
Kabisa. Hata marafiki zake walishanifuata wakaniambia kabla ya ajali sasa.
Labda hii ajali yeye ndiye amesababisha.
Wakaniambia kwamba wewe ni hapana, wewe umejipanga. Nikamwambia kwa nini? Akasema jamaa ashabadilisha waganga kama watatu, analiwa hela tu na hatuoni chochote kikikupata. Mimi nikapuuzia, nikasema sasa mtu anaenda kwa waganga na mimi bado nafanya kazi, napata hela na cheo, mshahara naongezewa. Lakini mwisho wa siku
Wewe ni mara ngapi kuja hapa?
ndo naanza
Leo ndo mara yako ya kwanza kufika hapa.
na.
Mpe Bwana makofi, amefunguliwa huyu. Kuanzia leo naachilia baraka za Mungu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya afya na familia. Umepona. Tani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kunywa maji ya birika. Huyu kijana anahitajika akae kwenye maombi na apelekwe kwenye maombi, maana tayari ile nguvu ilishamwathiri. Wao atakapokuwa anatakasika, kwa sababu tayari nyota hamna. Hii nyota yake iko kwenye malori. Hiyo nyota yako haipo hapo. Kwa hiyo ukimwona anafanya hivi hayuko yeye. Kwa hiyo tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha ili akae. Kwa hiyo jitahidini. Hata nimesikia mnasema sisi hatuendai sijui mlisema nini? Sijui nani atakuwa analeta sadaka. Maana sisi hatu alisemaje?
Tutakuja mtumishi.
Yes. Yaani habari ya kusema eti mtatuma hela. Hey. Hey. Yesu. Nani anasema hapa? Hebu pita na hapa, hebu pita na hapa. Simama dada, simama, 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 simama.
Bye.
Sabaya.
Sabaya yupi?
Anakaa Mererani.
Wewe umetoka Mererani?
Nipo kwa mama.
Mama yako yuko wapi? Ni mtoto wako? Ni mwali wako? Mume wako mnaishi naye Mererani mume wako?
Hapana.
Kuna kitu mimi naonyeshwa kwa huyu. Fanya mikono yako. Nikiangalia nyota yako moja moja inabaki moja moja. Wewe ni mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Moja moja moja, haisiendelee, haiendelee. Moja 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 moja. Na wewe walichukua damu yako ya uzazi. Naona damu yako inapelekwa, naona mtu ambaye anaendesha pikipiki kubwa ambaye alichukua damu yako. Nasikia jina la Edward.
Ndio.
Edward. Edward. Unamjua Edward?
Ndio.
Kabisa? Umemjulia wapi?
Nikiwa kazini.
Mmewahi kuongea mambo ya siri gani?
Hatujawahi ongea.
Mimi niseme mliokuwa mnaongea? Ha?
Ndio.
Niseme?
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Ah, basi ngoja niseme maana hujaolewa. Simama. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni wafalme, Simba wa Yuda. Yeah. Kunywa maji ya birika. Wewe inabidi watu kanisani watafika kwako, kuna uchawi kwako. Na uchawi upo na wamekutai muda mrefu.
Nisaidie baba.
Na nasikia huruma ya Mungu inaniambia muokoe, muokoe, muokoe.
Nisaidie baba.
Muokoe, muokoe.
Nisaidie nabii.
Maana muona mtu mrefu mrefu ambaye ana ibada sana.
Nisaidie baba.
Nasikia TAG, I don't know TAG, TAG, namuona TAG, namuona TAG. Wakati namuona mtu ambaye anakwenda na ameingia mpaka kwenye zizi. Na naona mzoga, kuna mzoga ambaye naona unaonekana pale kwako.
Nisaidie.
Huo mzoga walitengeneza wao, mzoga, mzoga, mzoga wa mnyama.
Nisaidie nabii.
Mungu akaniambia walikuwa wanataka wamuue huyu mama, ikawa kwa sababu ana vitu, ule mauti kaenda kwa ni ng'ombe alikufa upunda.
Nisaidie. Nisaidie mama. Ni ng'ombe ndiye amekufa.
Ng'ombe wako
Wamekata mkia.
wameng'ata mkia akakufa.
Nisaidie baba.
Huo mzoga huko kwa sehemu gani? Shambani au hapo bado uko nje?
Tumezika pembeni ya boma.
Mmezika tu pembeni ya boma.
Ndio.
Alikuwa anatakiwa azikwe yeye.
Oh, nisaidie baba. Nisaidie nabii.
Nataka nikuondolee mauti ambayo wamekuwekea pale, ambaye tayari wamekuja wakang'ata mkia wa ng'ombe, ndio ikawa ng'ombe unaweza kang'ata mkia asikufe. Lakini yule kang'atwa mkia kafa, na wanakuja wanakamua maziwa ya ng'ombe au mama wanaenda kuroga. Kila siku anataka huyu mama tu afe. Kila siku anataka huyu mama tu afe. Kila siku anataka huyu mama tu afe. Namaliza shida hizo zote kuanzia sasa.
Nisaidie.
Thank you Jesus. Mama, kunywa maji ya birika. Shida imeisha kwako yote. Dada, mimi sipendi hiyo namba ya Edward.
Ndio.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Una mtoto?
Ndio.
Baba wa mtoto yuko?
Hayupo.
Amekuacha eh?
Ndio.
Okay. Jitahidi kwenye ibada. Narudisha nyota yako maana hakuna. Lakini naona mambo ya wanaume. Wanaume sasa hivi ni wajinga kweli kweli.
Na wewe lakini sio kwa ajili ya maisha ya baadaye. Sawa? Kwa hiyo hiyo isikudanganye wanapoongea na wewe, hakuna kitu. Ujinga. Na kuombea nirudishe nyota yako, utulie. Kuna Mungu mwaka huu atafanya kitu, utachumbiwa vizuri kabisa. Utapata mchumba moja kwa moja. Kwa jina la Yesu Kristo. Wasikutese tena. Wewe ni mfalme. Mama umetoka wapi?
Nimetokea moto wangu.
Aisee, wewe ni mjanja.
Asante.
Asante kwa sababu ya mjanja eh.
Asante mtumishi.
Namalizia na huyu. Hivi nabii, nenda kwenye popote, kama kuna kwaga na TV mnaangalia maredio, sikiliza ibada kama hizo utasikia wapi? Za kujulikana kitu live. Ndio maana nikwambia hataki tena utani. Watu wenye vita na huduma hii ni wachungaji, watumishi, mitume, manabii. Na walikaa vikao karibia 6 sasa zimeshakaa, wameshakaa. Wanasema tu tusije tukamruhusu ule mtu akishika tumeisha.